Hapa pia kuna siasa, isipokuwa viongozi wetu ambaye tulichagua wabunge wawili hawatambui bunge la wananchi hapa chini, hawatambui chochote inaendelea kwa grassroots politically. Tuliwachagua waende wakikuja wakati wa kampeni wanasema tunaenda kusaidia baba, tunaenda kusaidia baba. Ukisaidia mwananchi wa kawaida ambaye amesimama hapa, hiyo ndio umesaidia baba. Kama si hivyo, Mr. Chairman, nataka tu niongee polepole. Mr. Goodbondo, dakika kidogo, dakika chache sana, fungua tu siasa kidogo juu watu ni wengi.
Asante. Habari ya wananchi, asanteni sana. Nimeshukuru vile Getu President amekuja, nimeshukuru sana. Aya, kwende kwa siasa, nasema vile baba amesema ndio tutaendelea. Akisema ni maandamano, tunaenda maandamano, kwa sababu tunaenda kupigania haki yetu kama Wakenya, kwa sababu wananchi wamechoka vile maisha imepanda. Serikali ya Ruto wamepandisha kila kitu, tax iko juu, na lazima tukatae kama wananchi. This the tunasema economic liberation ambayo Raila anasema, Raila anatetea wananchi. Ndio sababu kama wananchi wa Kenya lazima tujitokeze kwa wingi, tuende kwa barabara, tuambie nchi mzima na hii serikali bandia, tuseme wananchi wamechoka, tunataka tuongozwe na yule ambaye tumechagua. HATUTAKI mwizi ambaye aliiba kura yetu na sasa anatunyanyasa kiuchumi, anaweka ushuru ya juu na tunaumia. Tumekataa na tunafuata vile Raila amesema na viongozi wote wa Azimio. Asanteni na tujitokeze kwa wingi siku ya maandamano. Asanteni.
Bwana Ndunguluso Mabes, si alisema nataka kusimama hapa nini mahali urafukako ataweza.